Baby vipi?
Precious.
Unaendeleaje?
Salama.
Uko poa? Nimekupenda.
Nakupenda pia sana.
Hali gani mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine. Nakushukuru sana ambao umetufollow, lakini vile vile asante kwa ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Kama ilivyo ada, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaendelea kusogezea exclusive mbalimbali. This time niko hapa, nimekuja kufanya exclusive interview na mwanadada ambaye unamuona mbele ya simu yako aidha TV yako, na leo ametrend sana. Ametrend kutokana na video hii. Video ambayo inamuonesha akicheza kwenye sherehe huku akionyesha kipimo cha mimba, lakini vile vile akionyesha picha ya mwanaume kwenye simu yake kwenye wallpaper. So tumeamua kuja kuzungumza naye ili tujue undani na ukweli wa hili tukio ambalo alilifanya. Kwa nini alionyesha kipimo cha mimba na ilikuwaje akaenda na kipimo kwenye shughuli, na kwa nini alionyesha picha ya mshikaji kwenye wallpaper. So atajitambulisha mwenyewe kwa majina. Kubwa zaidi kisha not follow ili endelee kupata update mbalimbali. Vipi?
Safi.
Uko poa?
Nipo poa.
Kwa majina unaitwa nani?
I am Lucita.
Unaitwa Lucy. Hongera sana, mrembo.
Asante.
Okay. Umetrend sana leo. Sisi ni miongoni mwa watu ambao tumeiona video clip yako. Tulivyoiposti pia ikapata watu waka like sana, waka comment na nini, tukapata ushawishi wa kukutafuta ili tuzungumze na wewe mawili matatu juu ya kile ambacho umeonekana kukifanya kwenye video. Kwanza natamani kujua uko vizuri kiafya, kiakili na kila kitu.
Nipo vizuri.
Okay. Umeonekana ukiwa kwenye shughuli. Ile ilikuwa ni shughuli ya wapi na ilifanyika lini?
Hiyo ilikuwa shule ya rafiki yangu, ilikuwa birthday yake. Ilifanyika Vijibweni, Kigamboni.
Ilikuwa ni lini?
Ilikuwa tarehe 26 Jumatano ya wiki iliyopita.
Okay. Ile clip ulichukuliwa na nani? Ulichukua mwenyewe kwenye simu yako aidha kuna mtu alikuchukua?
Alinichukua Jaiva.
Ni rafiki yako?
Nani? Yani aliitwa kwa ajili ya kupiga picha, kwa hiyo ndo akanichukua na ile video.
Okay. Ulikuwa unaijua ile video kabla hajaiposti au ndo umekuja wewe mwenyewe kupata surprise baada ya video kupostiwa?
Nilijua kama itapostiwa.
Kwanza natamani kujua ile action uliyofanya pale ilikuwa imepangwa au kupanga, ulifanya kwa akili zako tu mwenyewe?
Amna, niliamua tu kwa sababu ninayo kweli.
Unayo mimba. Cha kushangaza ni kwamba kwa nini uende na kipimo cha mimba kwenye shughuli ya birthday ya rafiki yako alafu uoneshe vile kwenye kamera?
Amna, kulikuwa na maifi zangu walikuwa wanaongeongea sana.
Kwamba mimba huwezi kubeba mimba, mimba una.
Siwezi kubeba mimba, basi ni maneno kibao. Ndo nikaonesha kwa mimi naweza kubeba mimba, labda kaka ndo ana matatizo.
Kwa hiyo sasa hivi Lucy wewe una mimba. Mimba ni ya mume wako ambaye ni kaka wa mawifi zako au ni ya mwanaume mwingine?
Mwanaume mwingine.
Mimba ni ya mwanaume mwingine. Ulikuwa umeolewa before? Ina maana ulikuwa na mpenzi ambaye mlikuwa na serious sana. Ukafika hatua mkawa kama mtu na mkewe, ukawa hadi na mawifi. Alafu mawifi ndo wakaanza kukusema vibaya kwamba ubebe mimba na nini. Kwa hiyo sasa hivi umebeba mimba mwanaume mwingine.
Ndio.
Huyo mwanaume ambaye umembebea mimba ni ambaye mnaishi huko huko pamoja huko mnakoishi, aidha ni mwanaume ambaye ni wa mbali?
Tunaishi wote.
Kwa mko kuanzia wewe, huyu mwanaume aliyekupa mimba na huyo wa zamani ambao ndio ulikuwa unawapa dongo mawifi, mpo maeneo ya pamoja.
Tofauti tofauti.
Ulishaachana na huyo ambaye ndio ulikuwa unawaringishia dada zake kipimo cha mimba?
Nimeachana naye. Ndio nimeachana naye, ndio maana mpaka nikaenda na kipimo na mwanaume mwingine nikamweka wallpaper.
Kwa hiyo kumbe yule ambaye yuko wallpaper sio mwanaume, sio huyo kaka wa mawifi zako. Huyo ni mwanaume, ndio mwanaume wako wa sasa ambaye amekupa mimba. Anaitwa nani?
Nani?
Huyo mume wako ambaye amekupa mimba.
Aitwa PM.
Anaitwa PM. PM ndio jina lake au ni mtu ambaye anahudumu?
Yaani umaarufu wake PM au PM Furniture.
Ni mfanyabiashara.
Mfanya biashara.
Unampenda sana?
Sana.
Unampenda sana?
Sana, yani haielezeki sana sana.
Sasa uliachana na ex wako kabla ya hujabeba mimba ya PM au ilikuwa baada ya kubeba mimba ya PM?
Nimeshaachana naye.
Uliachana naye kabla hata ya kubeba mimba ya PM.
Nilipokutana pia ndo nikapata mimba.
Yeye kipindi uko naye hukuweza kupata mimba katika kipindi chote. Shida ilikuwa nini?
Labda ndio mwenye shida.
Kwa hiyo ex wako ndo atakuwa alikuwa mwenye shida.
Maana mimi sina shida kwa sababu nimeenda kwa mwingine nimepata.
Au kipindi uko naye kuna michezo ulikuwa unafanya?
Amna, sichezi michezo yoyote.
Baada ya kubeba mimba ukaanza kuwaringishia mawifi. Baadhi ya watu wakitazama hii interview, wengine watahoji kwamba huyu yawezekana bado moyo wake upo kwa mume wake, bwana wake wa zamani, ndio maana ameamua kufanya vile kwa sababu anamuwaza sana ex wake, ndio maana akaamua kuwaringishia mawifi. Inawezekana ikawa ni kweli kwamba bado unamfikiriaga, unamuwaza ex wako au vipi?
Amna, siwezi kumwaza. Nilikuwa sijamuwaza. Unajua maneno ya maifi eh? Hapati mimba, sio ashiki mimba, ndio hivyo. Kwa hiyo nikajua ile shule atakuwepo, ndio maana nikabeba kipimo changu.
Na walikuwepo mawifi?
Walikuwepo lele. Walikuwepo.
Ndio ukaamua kwamba uwaoneshe kwamba ninayo tayari. Mawifi walikujibu?
Walinijibu vipi? Wanajua shingisha langu, hawezi kunijibu. Maana pale kama nimewaibisha. Nimewaibisha wao na kaka yao.
Na kaka yao. Kwa hiyo kikawaida hapa unataka kutuaminisha kwamba kaka yao ni haziko sawa. Kweli.
Labda damu zijaendana, vyote vinawezekana.
Pia mwanaendeleaje?
Salama.
Mbona ukisikia tu jina lake unatabasamu?
Nampenda.
Nampenda baba mtoto wako mtarajiwa. Baadhi ya Waswahili, maneno ya Waswahili wengine wao wanasema kwamba ni vibaya sana kutangaza ujauzito wako kabla hujajifungua au kabla hujaonekana wazi, kwa sababu Waswahili wana mambo mengi. Umejiandaa vipi pia kama mawifi nao wataamua kuigeuza iwe vita vita? Kama amebeba mimba tutahakikisha azae.
Nimejiandaa, yani na kinga kibao.
Kinga tayari unazo. Ushaenda kwa waganga kwenda kumlinda mtoto wako.
Mimi mganga wangu Mungu.
Sasa hizo kinga zingine zimetoka wapi?
Nimemkabidhi Mungu yote. Kwa hiyo Mungu ndo mganga wangu.
Mawifi zako na watoto wote? Au mawifi zako wao ambao ulikuwa unawaringishia wana watoto wote?
Wanao.
Kwa sasa hivi walikuwa wanakuona kama wewe huwezi.
Wanzani wao ndo pekee yao ndo wana vizazi.
Kumbe na wewe kizazi unacho. Hivi unatamani mtoto wako awe mwanaume mwanamke?
Nisikawe mapacha, wawe mapacha.
Au unataka mapacha? Hujafanya ultrasound labda kujua?
Bado ndogo.
Bado ndogo. Sasa hivi hutaki mtu akuguse tumboni kabisa.
Sitaki. Wewe usije kaniperushia mtoto wangu, sitaki.
Labda PM mwenyewe. Okay, baada ya wewe kujua tu kwamba kugundua kwamba una mimba, ulijisikiaje?
Faraja, furaha, yani sina cha kueleza. Nasikia furaha balaa.
Ulijua kwamba ulivyoenda kupima ulikuwa uko mwenyewe au mlikuwa na PM?
Tuwepo wote.
Na yeye alipokeaje hii habari ya wewe kuwa na mimba?
Yaani sasa nikwambie, mara kuna siku nimepima mara mbili. Mara ya kwanza nilikuwepo naye, mara pili nikapima ya shughuli ambayo mmeiona ina iko kipimo.
Sawa sawa.
Nimeenda chooni nikapima. Imadi kile kiwe kipya niende nacho.
Sawa sawa.
Kafurahi, kuna mwanamume asofurahi kupata mtoto.
Hujawahi kusikia wengine wanasema sipo tayari kuzaa sasa hivi wanaume?
Ni wao.
Yeye alifurahi.
Lakini mume wangu amefurahi eh.
Vipi ex aishajua hizo taarifa za kwamba una mimba sasa?
Anazijua lele lele.
Hali yake iko vipi?
Atajua mwenyewe kama akifa akizimia atajua mwenyewe.
Lakini wanasemaje? Ana mawazo, mapaparazi wako huko wanasemaje? Tangu amepata hizo taarifa.
Hana cha kusema, amebaki mdomo wazi.
Hana cha kusema.
Hana cha kusema.
Ila anakupenda.
Ananipenda, kwa nini asinipende? Ananipenda.
Wewe?
Simpendi.
Kwa nini?
Moyo wangu upo kwa PM.
Moyo wako uko?
Kwa PM.
Kweli? Kwa PM mpo wangapi?
Tupo wengi.
Na uwezi kumwacha.
Ila mimi ndo nilishika nafasi ya kwanza.
Mpo wengi ila wewe ndo nafasi ya kwanza. Na una muda wa kumwacha PM.
Yaani sio leo hata kesho. Yaani mpaka kifo ndio kitutenganisha.
Kweli. Ushapanga jina la mtoto labda ukizaa?
Nataka tu mapacha nikwambia.
Oh, natamani wa mapacha. Okay. Naamini kuna mabinti wengine wenzio sasa hivi labda wana wivu na wewe.
Zaidi huko unakotokea baada ya kuwa mjamzito na nini, labda wengine wanasema anajivuna sana na nini, una lipi la kuambia?
Wafanye nao wazae.
Wafanye nao?
Wazae. Wabebe mimba kwa mwanaume anayempenda. Maana mimi mwanaume wangu nilombebea nampenda.
Kwa hiyo wewe ndo bi mkubwa kwa PM.
Yaani mimi ndio mke wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 10. Nimeshika nafasi zote.
Umeshika nafasi zote. Okay. Na baada ya shughuli nini, kwenye shughuli kulitokea vurugu baada ya yale yote uliyofanya kuonesha kipimo na nini?
Waoneshe vurugu wananijua. Akili zangu hawezi kuonesha vurugu wakati hapa sasa hivi nina kesi. Wakinigusa tu polisi.
Kesi gani tena?
Sina mtoto. Alikuwa siguse ovyo.
Kweli eh? Tangu umekuwa na mimba una furaha sana.
Sana maana yani nimemtafutia mwanangu baba bora.
Okay. Mimba ina miezi mingapi?
Nesi wiki 3 au mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Au wiki 3 nahisi.
Na unaonekana kwa macho unaringa ukiwa na PM.
Sana nadeka. Anajua kudekeza.
Anajua kudekeza.
Sana.
Hivi kati ya yeye na ex nani ambaye unaona kabisa kwamba huyu ndo ana miundombinu ya kiume?
PM. PM. Ndio ananiambia huyo mwingine tuachane naye.
Okay. Kwa PM pia una mawifi, si ndio?
Ni nawe.
Mawifi wa kwa PM unaonaje wao na wale wa ex, unaona utofauti wao ukoje?
Wakija watakapokuja ndo nitawapokea kama wale wa mwanzo.
Lakini mpaka sasa hivi, hadi sasa hivi unawaonaje mawifi wa PM?
Wakati kaka wao ananipenda wataongea nini?
Hawana la kusema.
Hawana. Wanasema nini sasa wakati kaka wao ndo amenishanipenda?
Kaya? Hivi PM atoki na mashoga zako kweli?
Hawezi kutoka na mashoga zangu. Hawezi.
Kwa sababu?
Ananipenda mimi. Hawezi. Kwanza kwa gani atoka na mashemeji zangu? Na marafiki zangu. It's
Kwa hiyo ndoa lini sasa? Kwa sababu naamini mimba umepewa kabla ya ndoa.
Inshallah, maana barua ishatolewa.
Ametoa barua?
Ndio.
Aliweka shilingi ngapi kwenye barua?
100,000.
100,000. Wazee wamepokea
Wamepokea tena wamefurahi sana.
kwa shangwe.
Sana vigelegele.
Mahari hivi karibuni.
Wamepanga wiki hii kabla haijaisha.
Okay. Kwa haraka haraka unahisi PM hawezi kupeleka kiasi chini ya shilingi ngapi kwenu kama mama?
Nishamwambia anataka milioni 3.
Wazee wanataka milioni 5. Yeye amesemaje? Yeye amesemaje?
Kakubali na akasema ataongezea na cha juu.
Jamani, au PM umemkaanga wewe?
Nimkange vipi mapenzi tu?
Anakupenda.
Sana.
Inaonekana una mautundu mengi.
Hamna, simu yangu hajatoka Buza.
Hajatoka Buza?
Simu yangu hajatoka Buza.
Ametoka wapi?
Mswa Kigamboni.
Okay. Umri wa wewe na mwanaume wako ni vipi? Mpo nyote umri sawa au ni mbabu au ni?
Hamna, ni mkubwa mkubwa kidogo. Mi mdogo.
Okay. Umewahi kudate na hawa masponsor? Zamani.
Zamani.
Ulikuwa na masponsor zamani. Sasa hivi
Sina.
kipi kilikufanya upendane na sponsor?
Sasa
Pesa.
Ndio.
Kipindi hicho ulikuwa unapenda sana pesa.
Sana hata sasa hivi napenda.
Lakini pia maana kubwa.
Kwa nini asinipe wakati na mali yake hapa? Lazima anipe, anizingatie.
Kwa siku unatumia shilingi ngapi Lucy?
Kwa siku. Bajeti yangu ya kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Tangu umebeba ujauzito kwa siku unatumia shilingi ngapi?
Kwa siku. Kwa siku natumia hela laki, niseme tu kweli wallahi laki.
Tangu umekuwa na mimba kwa siku PM anakupa laki.
Laki.
Ndio unayotumia kila siku.
Natumia hii. Kila siku ya kwenda na Mungu. Hata leo yenyewe laki.
Hiyo laki unaitumia kwa nini?
Hamna kununua vitu. Na nyumbani pia kula.
Kula.
Ni kitu gani ambacho unakipenda sana kukifanya ukiwa na PM?
Jamani. Napenda vitu vingi. Nitaje vyote.
Vichache tu, hata viwili vinatosha.
Kumshika ndevu. Jamani nampenda jamani.
Kumshika ndevu.
Kumshika ndevu. Kudeka kwake ananidekeza. Yaani napenda vitu vingi sana nafanya naye vingi na ananisikiliza. Kitu chochote nachokitaka ananipa.
Okay. Unafanya kazi gani mjini?
Sina kazi.
Wewe una kazi mjini?
Sina.
Una kabisa?
Sina.
Kabla hujakutana na bebi wako na baada ya kukutana na bebi wako unaga kazi?
Amna, kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi. Ila sasa hivi siwezi kufanya kazi kwa sababu mume wangu ananipa nachotaka. Nakuhangaika ili iweje sasa.
Okay. Ulikutana na PM wapi?
Pia nakutana naye. Nakumbuka kuna rafiki yangu aliniita tukafanye kazi. Unajua tumeenda kufanya kazi ndio tukaonana pia akanipenda.
Kati ya wewe na yeye nani alianza kumtongoza mwenza?
Unavyoona mimi naweza kumtongoza mwanaume kweli?
Kweli? Wewe huwezi kutongoza mwenza?
Siwezi. Alinitongoza mwenyewe.
Akakupiga sound.
Sounds pale na nikalegea mtoto wa kike.
Alikupiga sound live au aliomba namba? Alikupiga sound live wewe na yeye uso kwa uso au aliomba namba?
Aliniambia live maana chukua kupeleka kwenye kazi, aliniambia live, alivyoniambia live, akachukua namba zangu.
Okay. Baadaye ikawa baby vipi?
Precious.
Unaendeleaje?
Salama.
Uko poa? Nimekupenda.
Nakupenda pia sana.
Kweli?
Kweli.
Mtumie picha zako, ukamtumia ngapi?
Kama zote. Yaani kama zote. Yaani sijamwachia hata moja, kama zote nimemtumia zote. Kwenye gallery zake imejaa mimi tu.
Na wewe ukamuomba na mimi naomba zako. Alivyotuma? Ulivyoziona?
Sina cha kuambia.
Asipokutafuta siku moja unafanya?
Hawezi, kwa nini asinitafute? Hawezi.
Okay.
Wala na kiumbe chake hawezi. Yaani siku aso nitafuta ndo nitapotoa. Maana itasikia atanicheat. Ila kunicheat sidhani.
Sawa. Wanawake wengi wakishakuwa na ujauzito utasikia, mimi siwezi kula maharage, mimi sitaki hivi, mara sitaki kutembea sehemu ndefu sana, sijui nini na nini hivyo. Wewe unaona ujauzito unakuja na nini haswa?
Mimi ujauzito wangu napenda kula vyakula vizuri, kwenda hoteli nzuri.
Vyakula vizuri kama?
Pizza, burger, yani vitu kibao. Tangia nilipokuwa na mimba naenda sana hoteli nyingi.
Okay.
Kwa sababu nataka mtoto anataka aende hoteli.
Basi sawa Lucy, sisi tukushukuru kwa time yako.
Sawa.
Tunaomba pia kwenye baby shower tualikwe, tunaomba pia ukijifungua salama.
Usijali, usijali.
Okay.
Tupo lele.
Okay, naomba kwa kumalizia mwambie ujumbe, mwambie neno moja PM, na nadhani hii video ataitazama mwanzo mpaka mwisho. Mwambie neno moja.
Nampenda sana. Asinichiti. Nitampa muda wangu wote. Akinihitaji.
Okay, sawa, sisi tukushukuru.
Haya.
Asante.
Haya sawa.